Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Shahadatan tunjina min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabri wa min ahwali yaumi al-qiyamah wa min jami'i al-fitan. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Wa ba'du, na baada alokishatangulia, ndugu zangu tuliohudhuria, wakina mama nadhania ndiyo haswa, ni wajibu wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia tukafika mahali hapa, si kwa ajili ya shughuli nyingine isipokuwa ni kwa ajili ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli hiyo ni shukurani iliyo kamili kwa Mwenyezi Mungu. Na vile vile haswa ni wajibu wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tukiwa ni Waislamu, kwani kwa yule ambaye si Muislamu hakika umeshakuja ufunuzi kwake yeye kwa kuambia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Kwa hiyo kwa yule ambaye si Muislamu, Mwenyezi Mungu anatuambia katika kitabu chake kitukufu, na yeyote yule ambaye atataka isiyokuwa ya Uislamu kuwa ndio dini, mahaba yake, mapenzi yake yote ni katika usiokuwa Uislamu, ni katika lile ambalo analipenda yeye katika mapenzi yake ya nafsi yake. Mwenyezi Mungu anatuambia falan yuqbala minhu, halitakubaliwa kwake hilo, wa huwa fil akhirati minal khasirin. Si kama halitakubaliwa tu, na vile vile huko akhira basi ni pamoja na wale wenye kupata hasara. Kwa hakika nimekuwa mara kwa mara nikiitoa aya hiyo, lakini pamoja na kuwa inakusudiwa kwa asiye kuwa Muislamu, lakini hata kwa yule ambaye ni Muislamu, lakini ni Muislamu jina lake tu yeye ndio Uislamu. Kina mama, kiuhakika tusiwe na dhana moja ya kuwa Uislamu ni jina. Ninaitwa Asia ndio ni Muislamu, ninaitwa Amina ndio Muislamu, ninaitwa Khadija ndio Muislamu, ninaitwa Jalala sio Muislamu. Hakuna. Unaweza ukachaguliwa majina ya vitabu au majina mazuri, yanaambiwa hili ni jina zuri katika majina ambayo yamesunishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini badala ya kufuatilia uzuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukakuta mtu vitendo haviko katika uzuri, huyo pia wa huwa fil akhirati minal khasirin, na yeye huko akhira atakuwa pamoja na wale ambao wameshapata hasara. Mwenyezi Mungu asitujalie katika hasara hiyo. Kwa maana hiyo, maandalizi yaliyo mema na shukurani kwa yule ambaye ni muumbwa, basi kubwa ni kufuata Uislamu. Tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Na wala Uislamu wetu usiwe ni wakuwa tumeingia kwenye hadhara tukasoma kasda tofauti tofauti, tukaitikia milango, labda ilisomwa Qur'ani na mengineyo, Lakini ikawa athari ya vile havipo. Kivipi? Athari ya ambacho tunakifanya ni kunyooka sisi wenyewe katika vitendo vyetu na kauli zetu. Sasa ikiwa tunaingia uwanjani, tunaingia katika hadhara za Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika vikao vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kutoka katika vikao hivyo tuko na mengineyo ambayo si maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi bado tunarudia kule kule kwa wale ambao wameshapata hasara. Mwenyezi Mungu situjalie kuwa ni katika wenye kupata hasara, na tujalie katika wale ambao ni wenye kumfuata kikamilifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin, si kwa maneno tu, bali vitendo vyetu pia navyo vifuatilie au vifuatishie kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kina mama, ni faraja iliyoje kwa yule ambaye kilichomtoa nyumbani kwake akaacha shughuli zake, akaacha kila kitu, akaacha familia yake, akaacha mpaka nyumba yake, lakini kwa ajili ya mida michache katika mida mingi, mida ambayo tuko nayo, hata kama tunaona tunaharibikiwa, lakini ni mida michache sana. Ina maana uhai uliopita ndio ulikuwa ni mwingi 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 sana. Kwa maana hiyo mida yetu ni michache zaidi ile ambayo tumekaa hapa, kwa sababu sidhani kama katika karne hii kuna hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo mchana mzima watu wanamswalia Mtume. Dakika mbili tatu nakwambia hawamalizi tu, wakina nani na wewe umekuja kufanya nini? Wala hakuna hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inakesha usiku mzima kama kipindi cha nyuma. Sawa kina mama? Au lipo hilo? Ukienda dakika moja mbili tatu tayari umekaa hivi unashtukizia labda unachomwa na sindano. Lakini huchomwi na sindano isipokuwa labda utakuwa ni mkamilifu zaidi au umeshapata kingi zaidi katika maneno na vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kina mama, kile ambacho kinakusanya hadhara, kinachokusanya hadhara sio dufu. Sawa? Sio dufu. Kiini cha hadhara tulicho nacho au tunazozifanya ni hiki, kupeana maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na kuwa tayari watu wana ishara ya kuchoka choka, sio sasa hivi. Ina maana kadri tunavyokwenda, siku zinavyoenda, basi kuna watu kama vile Dazuen ameshachoka tayari. Kwa kuna ishara za watu wanasema, tokea nilipoingia darasani mpaka leo nasubiria nini? Sawa? Nasubiri nini? Hilo si hakika. Unatakikana uhai wako, zinatakikana pumzi zako, zinatakikana hatua zako, zinatakikana fikra zako, zote ziishilie kwenye maamrisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo umri wako wote ukipotea katika hilo, kama ni mwanamke tunakwambia minal faizat, umefuzu wewe. Lakini wapi wanawake ambao wanamaliza umri wao katika hilo? Wako wapi? Dakika mbili tatu anakuambia, hata kama alikuwa ni msomaji mzuri atakwambia mimi. Lakini maalhabib hawa wenyewe hasa ambao ni waanzilishi wa hadhara kama hivi, utakuta wao hata kama ni mzee anang'ang'ana na wala hakubali pamoja na uzee wake au kuingia sana katika hadhara au kuingia sana darasani. Hakubali, hakubali, hakubali kitu akamwachia mtoto hata siku moja. Sawa? Lakini karne ya leo na waingia wengine hao, sisi tumeshachoka choka tena.
Umechoka na Mungu wakati Mungu anakuchunga wewe tokea ulipozaliwa, tena tokea hata hujazaliwa, tokea ambapo ameumba roho, anachunga roho ya kila mmoja wetu, ni mpaka roho ile inakabidhiwa. Yani tokea haijaingizwa kwenye kiwiliwili mpaka roho ile imeingizwa kwenye kiwiliwili, ni mpaka ataitoa kwenye kiwiliwili. Je, kuna kuchoka jamani? Kuchoka kwetu kuwe kunatokana na kuvurugikiwa na akili. Tumekuwa wenda wazimu, akili zetu hazina kunasa tena. Hapo ndipo ambapo papatikane nini? Kuchoka. Kwa sababu hata ukifunga, unafunga akili haipo timamu, funga ile haiswihi, kwa sababu muda wote unaweza kufanya lolote. Unafunga, unaswali, akili haipo timamu, funga ile itabakia pembeni. Kwa sababu gani? Huko timamu wewe sio mukallaf, si mwenye kukalifiwa na sheria. Ina maana sheria kwako wewe bado haijachukua mkondo wake. Sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inachukua ule ulazima kwa yule mtu ambaye ni baleghe, kwanza baleghe, halafu mwenye akili timamu, na maana mwenye kufikiria kile kiwango ambacho yanatakikana mema kutokana na yeye. Katoto kadogo mara nyingi kanaambiwa kachungwe, katolewe huko, mfano wa kuonyeshwa njia. Baada ya kufikiria kujiweza, ndio sasa sheria inachukua mkondo wake, lakini anajiweza na huku akili yake iko timamu. Kwa maana hiyo tuangalie kile ambacho kimetukuza ni kitu gani, na maadamu ya kuwa roho zetu zipo ndani ya viwiliwili vyetu, hakuna msamaha, na akili zetu ziko timamu na pia tuko baleghe, ina maana hakuna msamaha ya kuwa hapa nimesamehewa. Sidhani kama wale wamama waliokuwa wanahudhuria bado wanaenda tena kwa nguvu. Wapo kina mama? Tupo eh? Au tumechoka? Maskini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kina mama hatutakikani kuchoka, sawa? Kama ambavyo tupo majumbani, lakini kila wakati tumelala, tumeamka, kuna baadhi ya huduma kila siku, kila wakati lazima ziwepo. Kwa hiyo na kusoma kwetu sisi, kuingia katika mihadhara kama hii ni kila siku, kila wakati, mpaka kieleweke. Kieleweke nini? Kifo ya kuwa kimeshadhihiri, sawa? Au kimeeleweka chengine cha kuwa akili zetu hazifanyi kazi. Kimeeleweka chengine, miili yetu haiwezi, tunasota. Lakini hata pamoja na kusota, maadamu ya kuwa uwezo wa kufika upo, unaambiwa usote ufike. Mbona unasota unaenda kwenye shughuli nyingine, hubaki pale pale? Pamoja na kuwa mtu anajisikia kuumwa, ana mengineyo ambayo yamemkwaza, lakini katika shughuli zake za shambani haachi hata siku hii. Mama, umeacha kulima? Hujaacha? Mwenyezi Mungu akuzidishie inshallah. Wengine wanatamani pia niwaulize, lakini sitawauliza wao. Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa hiyo maadamu ya kuwa shughuli za kidunia tunazifanya kwa nguvu zote, sawa, na kwa nia hii moja, wala hutasema mwaka huu sijavuna, mwakani sitalima. Sijamuona hata mmoja ambaye anatamka hivyo, kwa sababu ile ni riziki ambayo inatokana na Mwenyezi Mungu. Lakini pamoja na riziki ambayo inatokana na Mwenyezi Mungu, tukimuudhi kwa kutopatiliza dini yake, na yeye atatuudhi kwa kutupa yale ambayo hatuyapendi. Kwa mfano, kukausha mimea, sawa? Kama sasa hivi naona mimea imekauka kila unapofika. Mahindi yamenani, mengine yameshaota zile ndude zao zile za nini, mnazita nini zile, Kwa hiyo zimeota zile mahindi akiwa yuko hapa. Sawa? Halafu mwingine anakuambia, mbona ni dunia nzima? Dunia nzima kila mliaji anashika kichwa chake. Hapawezi kupatikana msiba hata kama sote hapa ndani hapa wote baba yetu ni huyu mmoja na mama ni huyu mmoja, lakini sijawahi kumuona ambaye analia anamlilia baba huyu ambaye ameshaondoka. Mimi na huyu na wewe na wewe wote baba mmoja mama mmoja, baba yetu amefariki, alafu mimi nikaondoka nikaanza kushika kichwa cha mwingine. Sijawahi kuona hilo. Kwa hiyo kila mliaji anashika kichwa chake. Tupo kina mama? Kinachotakikana ni kuto kuchoka kuingia madarasani, na vile vile kuto kuchoka kuingia katika hadhara. Wengi katika karne hii wallahi wanaingia kwenye hadhara kama hivi, lakini kila mmoja akiwa anavivuka. Ni mvivu wa kiasi gani? Yaani ametoka na furushi la uvivu au safleti la uvivu tokea anapotoka mpaka anaingia nalo uwanjani. Baada ya kuingia nalo basi ndio analilea linamlea mpaka hadhara inamalizika. Kina mama tusiwe hivyo. Na kama ni uvivu ambao ndio umezidia kwetu sisi, uvivu tuuvue, uvivu unavulika. Na kama ni fikra ya kuwa wapo wandele wako wapi? Ikiwa wewe mwanamama hujiwezi, mabinti wanajiweza? Jamani, tuangalieni mabinti wako wapi sasa hivi? Wapo uwanjani? Na kama wapo wanafanya nini? Kazi yao yani inawezekana wanaenda tu kwenda mbele rudi nyuma, kwenda mbele rudi nyuma, si ndio hivyo jamani eh? Wanakwenda mbele wanapiga raundi tu. Kuna vile vingine ambavyo ni vichekechea kidogo hivyo utavikuta viko uwanjani kule, vinakwenda mbio na hali ya kuwa mama zao wapo uwanjani. Kwa hivyo kilichopo mbele yetu kinachotukabili, kilichoko mbele yetu ni maandalizi ya kina, kila mmoja kuiendea sehemu yake. Unajiandaa vipi au umejiandaa vipi? Una maandalizi gani? Maandalizi yapatikane kila siku, kila wakati. Maandalizi yanatakikana. Tusingojelee mida maalum. Mida maalumu haipo. Leo upo, kesho hupo. Kwa hiyo ukiwa na muda maalumu ina maana umejiumba we mwenyewe. Lakini kama unakuwa huna muda maalumu, ni wakati wowote, mahali popote. Na ndicho ambacho tunahusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Saliwe Mtume.
Allahumma salli sallam. Kina mama, walillahi alhamdu, kwa wito mmeitikia, pamoja na udogo udogo, hala anakuja hivi, wengine tumechelewa, wengine, lakini baadaye sijui kwa nini ikifika katikati ndio hadhara inakuwa na watu wengi, kiwango kinakuwa hakifahamiki, au ile mida pia inakuwa haifahamiki, kutokuchunga muda. Lakini pamoja na yote, kabla ya kuingia kwenye hadhara kunatakikana maandalizi maalumu. Ina maana unaanza kujinoa mwenyewe, nikiingia basi ile hadhara itanitambua ile, au unataka hadhara ikutambue wewe. Tuingie kwa kupania katika hadhara. Ni kumswalia Mtume basi ni kwa wote, yani mpaka makoo yakauke. Leo naona miamvuli iko nyuma kabisa kule, ndio vizuri. Allahumma salli sallim alayhi. Jambo ambalo lilikuwa linakera sana. Laiti kama mngeambiwa kuna foleni ya kupewa sadaka angalau kanzu kanzu moja moja tu, jua lingeonekana? Lisingeonekana eh? Kwa tuna jua kali. Wallahi hata kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna ambao waliwashawishi wenzao, Wakawaambia hivi, msitoke kipindi cha jua, jua ni kali sana. Sawa? Aya iliyoshushwa na Mwenyezi Mungu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alimwambia mtume wake, waambie joto la Jahannam ni kali zaidi kulikoni hili jua naloliona. Sasa Jahannam na jua bora nini kwa ukali? Jua ndio kali. Mmepotea njia iliyonyooka nyie. Jahannam, jua linakupiga sasa hivi, kuna ambaye amebabuka ngozi eh? Ile Jahannam ile kusogelea tu hivi, ngozi ya mwili mzima inababuka. Hiyo ni Jahannam, na itamgusa kila ambaye hayuko na utayari wa kumfuata Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kila ambaye anajiona yeye sasa hivi ameshakuwa hafai tena kuingia darasani, hafai kumswalia mtume, hafai kunyanyua sauti yake kwa ajili ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndiye ambaye anahusishwa na Jahannam. Lakini kuhusishwa na jua, jua lipo hilo hapo. Sawa? Sijamwona aliyebadilika rangi wala aliyeungua wala aliyebabuka. Sasa ni kipindi cha wale ambao walikuwa ni wanafiki, ambao walikuwa wanaambia msitoke jamani, jua ni kali sana, mtatokaje mida hii kwenda vitani? Huyo Muhammad wenu anawadanganya sana huyo. Yeye amekaa, alafu nyinyi mnafanya nini? Mnapigwa na jua. Jua ni kali, mtaumia, mtakuwa wagonjwa. Ndio Mwenyezi Mungu akawaambia, waambie Muhammad, waambie joto la Jahannam, moto wa Jahannam ni mkali zaidi kulikoni hilo jua ambalo analikimbia. Sasa ni afadhali kupigwa na jua au ni afadhali kuachiwa Jahannam? Mwenyezi Mungu alimaanisha kuwa kama jua mnaliona ni kali, basi moto wa Jahannam unawahusu. Sawa? Kwa hiyo kadri tunavyokuwa wavivu, tunaingia hapa kila mmoja anadengua. Jua kali, jua kali. Utahafifu tu kwanza. Nyinyi jua la kwenu nyinyi linakuwa na hewa kama hivi. Shukeni hapo chini Tanga, shukeni Mombo tu hapo. Mtaona jua jinsi lilivyo. Yaani utatamani ile hewa inayopepea hivi pia hakuna. Kwa nyinyi ni wa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini la alhamdulillah ya kichoyochoyo, sio ile ambayo ina, yani mmekuwa wanyonge. Jana nilikuwa naongea na wamama wa Mavumo, naambia mmekuwa wanyonge, na nyinyi pia naambia mmekuwa wanyonge. Mnajitahidi lakini mmekuwa, kwa nini? Huu unyonge unatoka wapi? Lakini ni ishara ya kuwa ukiwa mnyonge katika jambo la Mwenyezi Mungu kama hivi, ni kwa ule uhai wako wote kuanzia asubuhi mpaka usiku, Ina maana hata kule kumtaja kwako Mwenyezi Mungu pia ni kunyonge. Ndio maana unyonge nao unazidi katika miili. Tumenyongeka kiimani, tumenyongeka kifikra, tumenyongeka hali ya kuwa kila mmoja yuko hai. Kwa tumekuwa wanyonge pamoja na kuwa tuko hai. Na unyonge wetu ndio ambao utatushusha kutoka daraja ya juu tupeleke kwenye daraja ya nini? Ya chini. Tusiweni wanyonge. Kina mama wa Kiislamu tunatakikana tuwe imara kwa ajili ya kuujenga, kuulinda Uislamu. Hatutakikani kuwa legelege. Kwa majumbani kule tusimamie Uislamu kama ambavyo tumeachiwa dhamana na waume zetu. Hakuna ruhusa ya mtoto kukaa nyumbani bila kwenda madrasa. Lakini ndipo mtoto anapotoka shuleni, badala ya kumnyoosha ingia madrasa, ndo unamkandamiza pale, unampa kazi nyingine, nenda kwenye majani. Sawa? Sasa unyonge ule unaingia mpaka kwenye ubongo, kiasi ambacho kunakuwa sasa ule Uislamu unayumba yumba. Tuangalie tusije tukahusishwa pamoja na wale ambao wamepata hasara, kwa sababu kitu kinachoitwa hasara ni kitu kimoja kizito sana.
Uza duka, lima shamba, pata hasara, mbegu zako hazikurudi. Kama ni dukani, pesa zimefilisika na vitu hakuna. Lakini usije ukapata hasara ya kutokumwabudu Mwenyezi Mungu. Wewe hata kama una hasara kama hizo ambazo zinaonekana wazi, vilima vile pale hakuna kitu, madukani labda hakuna kitu, sehemu nyingine kwenye vitega uchumi hakuna kitu. Kubaliana na hasara hiyo, lakini usikubali hasara ambayo unamkasirisha Mwenyezi Mungu ya kuwa wewe hukubali Uislamu. Wapo ambao ni Waislamu lakini hawakubaliani na nini? Na Uislamu. Kwa wamechukua tu majina ya Kiislamu wakasogeza mbele. Baada ya kuyasogeza, ile anayekuja Muislamu anakuwa pamoja na yeye. Na ndio maana mwanzo nikasema ya kuwa majina hayatoshi kuwa ni kithibitisho cha nini? Cha Uislamu. Uislamu wetu umebakia kwenye majina, haujabakia kwenye vitendo. Tujitahidi, tukazane. Kama nyuma tulipiga hatua na tukatoboa vizuri na kila kitu kikaa kizuri na ilikuwa inatosha, kulikuwa kunatosha kule kuingia kwenye hadhara tu ya kuwa hapa kuna akina mama, kwa sababu alikuwa hawaingii kama ambao wamebwebwea. Watu wa pwani wanakuambia amebwebwea. Kwa hatakikani kuingia kubwebwea bwebwea, tunatakikana tunaingia na nguvu zote, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tukitoka pale baada ya kupata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio tunakwenda kutumia. Lakini umeingia kinyonge, unatoka kama ambaye umemwagiwa maji ya barafu. Nini umepata? Fadhila za Mtume huzitaki? Wana mama, wanawake, hatupendi Mtume, hatupendi fadhila za Mtume. Jamani, bado tuko wengi, sauti zetu ziko chini sana. Yaani ni wazi ya kuwa kila mmoja amechoka, au sio? Jamani, tunachoka hata kwenye hili pia. Tunanyang'anyia pepo, pepo pia inanya. Hivi mtaona jijumba tu. Pepo kuinyang'anyia kwake ni kwa shida. Tumeambiwa inapatikana pepo kutokana na mambo ambayo yanachukiza. Yale unaona shetani ameshakughilibu, unaanza kuvivuka, ndio penye pepo pale. Kule unakokimbilia kwenye vibwebwe, kule ndiko ambako kuna nini? Kuna moto. Kule kwenye mipakatuo kule. Siku hizi imeisha. Imeisha. Ipo. Na ndio sisi au nyinyi. Da, Mwenyezi Mungu atuongoze inshallah. Kwa nini msipige mpakatuo wa dufu na kumswalia Mtume pale ndani yake mpaka mwari akafika anapofika? Walillahi alhamdu, kwa karne hii kila kipengele unachofika wanawake wanapiga dufu. Kwa nini msimpeleke mwari wenu na hivyo? Mna haja ya kuchanganyika wake kwa waume ndio mnafurahia? Jamani, tuangalieni Uislamu vyema. Tutatoka na majina ya Uislamu, lakini hapo hapo tumetoka katika Uislamu. Allahu Akbar. Ina maana hapa ulimwenguni tutatoka, ina maana tutakufa hali ya kuwa si Waislamu, lakini majina yetu ni ya Kiislamu. Lakini kutokana na kudumisha yale ambayo yanakatazwa, babu we mara moja tu, ile mara moja ndio ambayo itakutoa yakini na imani ya umri wako wote. Kwa ukidharau kidogo, Mwenyezi Mungu anakukatishia moja kwa moja. Sawa? Na kadri Qur'ani unavyoiacha kidogo, hebu jaribu kutokuja darasani mwezi mmoja au mwaka mmoja, alafu ingie darasani, utajikuta hata kama ulikuwa umeshamaliza msahafu mzima, unasoma huku ukiwa unagegeza gegeza, bismi bismi bismillah bismillah. Ndio inavyokuwa. Hiyo ndio kazi ya Qur'an. Haitaki kuachwa, isipokuwa inataka kukumbatiwa. Ukiikumbatia nayo inakukumbatia mpaka kukupeleka mahali pazuri. Kwa tuangalie Uislamu wetu wapi tunaupeleka au wapi unatupeleka. Usiwe ni ule Uislamu huo, uwe ni Uislamu zaidi ya Uislamu.
Ina maana tufuate ule Uislamu wote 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 kwa pamoja, kwa zaidi, sio kama hivi tunavyo labda tunaonja katika Uislamu. Ingia kabisa moja kwa moja. Tusiwe Waislamu ambao kwa kweli tunafanana na wasiokuwa Waislamu. Ni swala ambalo linasikitisha sana sana sana. Muislamu anafanana na asiyekuwa Muislamu. Ni Muislamu hutoharishi, sawa? Ni Muislamu unachanganya haki na batili. Ni Muislamu wewe na asili yako ni Uislamu, lakini ukijiangalia kila kitu kiko rafu, kiko kinyume na Uislamu. Wakati wa kufunga mwezi wa Ramadhani utajikuta wewe ni Muislamu umefunga, umeishia na njaa. Umefunga lakini mambo matano huachi: kusema uongo, kusengenya, kufanya nini? Kufitinisha. Una kazi ya kufitinisha watu. Unafitinisha watu, watu hawaelewani lakini kwa ajili yako. Na hizo ndizo kasumba ambazo zimefanya Waislamu wakawa wako chini, wako duni. Kwa kila mmoja anamuona mwenzake hana thamani. Tunadunishana. Tunafanyana nini? Duni. Sawa? Unafunga, unaapa kwa kitu cha uongo. Wallahi mimi sikufanya hicho, wallahi nimefanya hicho. Kumbe umuongo. Sawa? Hiyo inaitwa ni walyaminul kadhib, na yamini ya mwenye kusema uongo, hukufunga. Kuna mengine na mengine ambayo pia yanakusababisha umeshinda na njaa, eti unamuonyesha Muislamu mwenzako kwa umefunga, kwa Mwenyezi Mungu uko seti tupu. Kina mama, tuingieni kwenye hadhara kiuchangamfu. Twendeni madarasani kwa ajili ya Uislamu, tuishini katika majumba yetu kwa kulingania Uislamu. Walinganie wale ulioko nao, sio unawaacha moja moja, moja kwa moja. Kwa tujiangalie, tumekamilisha lipi na tunafanya lipi? Na je, Mtume ametuhusia nini? Na Mwenyezi Mungu naye lipi ametukemea? Tukishikamana katika hilo, tutavuka daraja nzuri na tutakuwa katika mahali pazuri. Kwa Mwenyezi Mungu inshallah atujalie kuwa ni wenye kufuata Uislamu na asitujalie kuwa ni wenye kupuuza Uislamu. Mwenyezi Mungu asitubakishie majina tu ya Kiislamu tukabakia hivyo hivyo tukawa hatuendelei na Uislamu. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie mwisho mwema. Maana katika yote, ingia darasani, nenda huku nenda huku, lakini Mwenyezi Mungu atuwe katika imani ya Kiislamu. Mwisho wetu wa kututoa roho atutoe katika kitu chema, asije akazibadilisha nafsi zetu, nyoyo zetu zikawa sasa hazitendi nini wema, halafu ndo anatuchukua roho zetu. Pale tunapotenda ya imani ndo achukue roho zetu ili tuandikiwe wema. Mwenyezi Mungu atuingize peponi kwa fadhila zake. Mwenyezi Mungu atupe mshikamano wa kumfuata mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie ukamilifu wa kumfuata Mwenyezi Mungu. Atupe riziki hiyo, maana hiyo ni riziki hiyo. Kila ukikaa lilia riziki ya ukamilifu wa kumfuata Mwenyezi Mungu na mtume wake. Alkamalu lillahi. Wassalamu alaikum.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.